Moja ya kati ya habari ambayo imewashtua wengi leo katika soka ni kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF kutoa taarifa ambayo inaashiria kwamba Simba Sports imefungiwa kufanya usajili. Taarifa ya TFF ilisomeka hivi: Klabu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports imefungiwa kufanya usajili mpaka itakapokamilisha madai ya klabu ya Teungueth ya Senegali kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anacheza timu ya Queveroen Metropole ya Ufaransa alikuwa ni mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 toka ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeifungia Simba kufanya usajili wa ndani. Wakati mashabiki wengi wa soka wakitaka kujua nini kinaendelea na nini msimamo wa Simba kuhusiana na hiyo, muda mchache uliopita Simba Sports wametoa taarifa kuhusiana na msimamo wao. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji wake Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegali, kwa klabu ya Queveron ya Ufaransa mwezi Agosti 2023 kwa makubaliano ya malipo ni awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza asilimia 50 yalipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kukamilisha asilimia 15 ya mauzo ya klabu ya Teungueth ya Senegali. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegali yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya siku zote. Imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports, leo Novemba 23, 2013. Kama ufahamu ni kwamba ni taratibu za kawaida tu, klabu moja au nyingine inapouziana mchezaji huwa kuna kipengele, sio lazima, inategemea na makubaliano yao au na dau wanaonunua mchezaji, wanaweka kipengele labda mchezaji huyu baada tukiwauzia akitoka kutoka klabu yenu kwenda klabu nyingine, mkimuuza tutapata asilimia fulani. Kwa hiyo kwenye mkataba wa Sakho na Simba Sports, klabu yake ya Senegal ya Teungueth iliweka asilimia 15 ya mauzo ya mchezaji huyo endapo Simba itamuuza kutoka Simba kwenda klabu nyingine. Lakini kama ingetokea Sakho ingeondoka kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba, basi kipengele hichi kinakuwa automatic kimekufa. Hivyo Simba wameweka wazi kwamba wanadaiwa na watalipa pesa hiyo. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Molondo.